Ni aje bwana familia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna taarifa hapa
Sawa?
hii bwana, toka jana inaonekana sana kutembea tembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana Dida ameachika na
Okay. Hayupo tena kwa mume wake, kumbi la moto.
hayupo tena kwa mume wake Kumbi la Moto, Dida ameenda kupanga.
Mmea. Sawa? Hatari sana. Huyu mwanamke ndoa nyingi sana na ana bahati ya kuolewa sana, lakini naona pia na kuna vitu labda kuna misingi zake ambazo huwa anazitaka yeye, kuna vitu vyake ambavyo huwa anavitaka vifanywe na mwanaume, alafu mwanaume anashindwa, au kuna vitu ambavyo huwa anavifanya mwanaume anashindwa kuvumilia, sababu unaona sana anapata bahati ya kuolewa tena harusi kubwa, mwisho wa siku tena anaachika. Kwa kweli ndio maana ulimwambia siku zile utaachika tu. Watu wanajua tabia zake kwamba huyu anaolewa lakini anaweza kudumu kwenye mahusiano. Kwa sababu kidogo tu ashangaa kaachika, kidogo tu na hayupo. Jamani, mwaka jana tu kafunga ndoa, sasa hivi hayupo tena. Kweli ni hatari mno kwa kweli.
Hatari sana bwana. Hebu tuwasikilize hapa bwana akina Juma Lokole wakiwa wanachambua kuhusiana na hii siri ya ndoa ya Dida kuvunjika.
Yep. Wafanyakazi wenzia hao
Ya wafanyakazi wenzia hawa kipindi kimoja yani mashamsham.
kipindi kimoja, yani mashamsham. Sawa?
Wanasema hivi
Sio kwamba bwana ndoka
Bwana anataka mpaka leo arudi.
na bwana bembeleza sasa.
Dida haya.
kwa maana yake Dida ndo ametaka.
Dida ndo kaamua tuachane. Kama nilivyosema tu, kunakuta kuna mwanamke kuna vitu anavitaka lakini mwanaume humtimizii. Kuna vitu labda hivi na hivi. Sasa kama hivi unipi hivi vitu ninavyovitaka mimi, basi mimi napita hivi. Na kama hivi au kachoka kwa kwenye mahusiano, labda mwanaume anakuwa na principle hizi, huwa anafanya hiki, unafanya hiki, asema hapana, mimi kwa kweli hapa ni siwezi, nimechoka, anaamua kujikataa. Mambo ni moto.
No doubt.
No doubt.
Ah, nyinyi mbona mnafika pale?
Tunafika mbali wapi?
Mnaongea nini?
Amna, sisi hapa
Toka, toka, toka.
Dida alikuwa ametoka kidogo nje.
Wakaanza kumsema.
Wakaanza kumsema sasa amewakuta hapa.
Wambea.
Amewakuta hapa akina Juma Lokole bado wako anaupiga mwingi.
Sawa?
Wanasema bwana Dida ameondoka, lakini bwana bado anamtaka, anambembeleza. Dida akawa ameingia ofisini akasema, nyinyi mbona mnafika mbali eh?
Tokeni, tokeni.
bonyeza kidude cha taarifa habari.
Acheni kuongea vitu ambavyo havipo.
Dida, sisi tunaongelea tu. Amna, si kwa kawaida.
Kwa hiyo sasa Juma, unataka kuniambia Mwafula sasa hivi ame nani ili mkataba uishe ndo arudi nyumbani.
Ndio. Mpaka uishe, mpaka uishe.
Okay. Ah.
Afu unajua
Mkataba wa nini sijawahi?
Wanabadilisha badilisha mada fulani hivi.
mvua mambo yanakuwaga mengi sana.
Msimu wa mvua, msimu mzito. Haya, kwa hiyo
Yaani wasikilizaji wa Mashamsham, kama unapita Mbezi ya chini huku, angalia kuna foleni kubwa sana.
kuna foleni kubwa sana. Na nani amkumbuka mwenzie?
Sasa mwanaume amkumbuka mwanamke.
Amkumbuka mwanamke.
Unajua mwanamke shida ipo hivi. Yaani tatizo liko hivi.
Pate joto.
Hapo Dida ametulia.
Wambea hao. Ogopa kitu kinaitwa mashamsham.
Wanasema sasa ni nani ambaye anamkumbuka mwalimu mwanaume?
Kati ya Dida au kumbi la moto.
Lakini na leo wanasema mwanaume ndo.
Mwanaume anakumbuka.
Mwanamke siku zote anajua mwenyewe mtafutaji, ana nyumba zake, ana magari yake, ana pesa, akaunti yake ina hema vizuri.
Yaani hapo mnazungumzia nini? Yaani sijaelewa mnazungumzia nini?
Hapa tunamzungumzia ujasiri katika
Ujasiri wa mwanamke katika utafutaji.
Watu wanasema msibadilishe mada, ongeeni mada mliokuwa mnaiongea wakati mimi nimetoka.
utafutaji.
Mada gani na nyinyi wasikilizaji?
Kipi mlichokuwa mnakiongea? Mlikuwa mnaongea nini?
Yaani mwanamke mpambanaji ambaye
Mpambanaji ambaye anaweza kusimama kwenye maisha yake
kwenye maisha yake mwenyewe ndio na msimamo wa kutosha na yes, no doubt.
akiwa na msimamo. Superwoman. I'm a superwoman.
Yaani wambea hawa. Wanamsema mtu katoka kidogo
Lakini sasa hii imekaaje unadhani?
kwa ya kwamba
Kuachika achika hivi na nini? Inakuwaje hii?
ni mwanamke kujikubali, yani ni yeye mwenyewe ana jinsi alivyojiweka. Yeye kuna vitu vyake ambavyo unajua kuna wanawake ambao wana principle kwamba mimi bana lazima upitie kwenye msingi hii na hii na hii. Kwa unakuta mwanaume pia hataki zile principle zako, kwa hiyo asipozifuata na asipo kwamba okay, naona wewe hunifai. Lakini sasa kwa nini unakaa kwenye ndoa miezi 6 mnaachana hivyo, mwisho wa siku sasa inakuwa sio poa. Inakuwa sio poa, inaonekana wewe ni mtu ambao
Si unakumbuka Dida kipindi anataka kuolewa asema kwamba mimi nina bahati.
Ya kuolewa. Ya walisema Esma alisema kwamba sisi tuna bahati ya kuolewa asili nini. Kina Esma pia na ndoa muda sio mrefu tena. Yaani mambo ni mengi.
I'm a superwoman. Hey, superwoman,
Super,
Juma Lokole.
superwoman, superwoman.
super. Yaani mwanamke ambaye atetereshwi.
Ndio, unajua katika maisha ukimtegemea mwanaume, mwanaume siku zote anataka amuone mwanamke kachaka, mwanamke haeleweki,
Ndio.
Hapo Dida anawasikiliza tu. Wenyewe wako wanasema kwamba Dida kuondoka kwake maana yake ni kwamba anajikubali.
Unajikubali.
Anajikubali, ndio maana kina Juma Lokole anasema kwamba unajua mwanamke ukimtegemea mwanaume siku zote anataka kuona mwanamke ukiwa umechakaa, ukiwa na hali fulani duni.
Sawa? Ukiwa na hali fulani ya maisha ambayo sio nzuri.
mwanamke ananuka kwapa.
Yaani haya yote yametoka wapi?
Kwa sababu unajua
Yani no, tunaelekea kwenye msimu
Mlikuwa mnaongea nini yani kuhusiana na nini mpaka mmefikia huko?
mahusiano Dida, mahusiano sasa hivi unajua watu wanapoachana, mwanaume, baadhi ya wanaume wanapenda kumwona mwanamke akiwa anateteleka, akiwa hawezi kujishikiza sehemu yoyote.
Kwa maana unajua Dida yeye ana ndo mkuu wa kipindi. Kwa hiyo ile simu maoni ya watu zinaanza kutumwa kwamba walikuwa nakuongea wewe kwamba umeachwa, mara umeachika, wanabadilisha yani mada na mara wanaongea hivi mwanamke ni jasiri, kwa nini mwanani anamisi mwenzie, mpambanaji, si pesa, pochi, akaunti na hema.
Hapo sivyo hawaelewi yani kwamba mada ni ipi.
Au wewe mfano Dida saizi, umetaka mwenyewe kuachika kwenye ndoa.
Nani amekwambia? Nani amekwambia Juma?
Babu Idi,
kwamba
si umesema Dida kaikimbia ndoa mwenyewe.
Juma, tulikuwa
Dida hataki mumewe, umesema wewe umesema.
ngoja.
Wameanza kujisingizia.
Wanaanza wenyewe wambea.
Sijasema hivyo, sijasema. Wewe ndio umeniambia kwamba nani.
Na akasema za ndani kabisa, za ndani Babu Idi kasema. Sasa hivi mumeo hana zamu. Vingunguti mwenyewe.
Good. Kwani okay, ilikuwa nani? Ndio ulikuwa unaniambia vile kwamba nani?
Hana, sasa hivi hana zamu.
Saizi zamu iko hiyo moja.
Kula basi Dida yeye ndio maana anasafiri, ipo hotelini sana mwenyewe anakula.
Hapa kuchi pana kucha.
Unajua kuwa single nao raha.
Wambea hao.
Hali ya shari wala heri.
Enjoy.
Na hivi Babu Idi,
Labda
Ah, okay, mmeshasema yote, mnajisikiaje?
tunaongea si
sio kwa ubaya Dida, sio kwa ubaya, hali ya hewa hii.
tunaongelea tu nguvu ya mwanamke.
Nguvu ya mwanamke.
Nguvu.
Unajua Dida, wewe kutoka katika swala la ndoa mwenyewe kutaka bila kupewa talaka. Na unaitaka mwenyewe talaka.
Mlikuwepo?
Unaitaka mwenyewe talaka Dida.
Mlikuwepo?
Hatukuwepo, lakini za ndani kabisa zikatokea.
Hatukuwepo ila za ndani
Hatukuwepo lakini za ndani zinaonyesha
Zandali
chomolewa.
Wewe mwenyewe ndo sasa hivi una
Vipi lakini nasikia nani na mawifi nao hawajakubali bado.
Nitoke
inabidi wakubali.
wananiambia, mbona naambiwa nitoke nje wamalize umbea jamani.
Basi toka wewe
Basi
Yaani nitoke nje, yaani nimetoka nje nimeitwa dakika 2 huku nyuma mmenimaliza.
wewe sikiliza, wasikilize wasikilizaji, unajua ndo mabosi zetu, wasikilize Dida, nenda kidogo.
nenda chooni mara moja, usikize wasikilizaji.
Nitoke nje ili iweje? Sasa ndio mimi nafanya kipindi hapa.
Wewe nenda Idi, kakae pale.
Nini? Haya.
wanamuomba eti atoke nje kidogo.
Mambo ni moto sana.
Hatari. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.